Ofisi ya mgodi wa Mwasabuka chini ya katibu wa idara ya ukaguzi Sijaona Peter amekana kutokea kwa kifo cha mchimbaji huyo.
Kwa hiyo zile taarifa za mtu kwamba amefariki mmoja tutazipata sisi hapa.
Ndio. Kwa maana hakuna kifo chochote mgodini.
Hatuna taarifa, kinaweza kifo kikawepo, ila labda kikashindwa kubi reported hapa, kikaripotiwa kwingine. Sijui, mimi najua mgodi ni salama. Si unaona watu hapa wamerelax. Wape mawasiliano, namba ya mwenyekiti.
Nani katibu wa mgodi.
Labda tuwape namba za mheshimiwa.
Ni hivi kiongozi, mwenyekiti wa mgodi anategemea kupewa taarifa kutoka kwenye idara ya ukaguzi. Inakuja kwa katibu, inakuja kwangu kwa katibu. Alafu mimi mwenyekiti wangu wa mgodi ndiye naye mtaarifu. Sasa sijapata taarifa ya aina yoyote. Hata yule mwenyekiti wa kijiji nadhani hana taarifa ya aina yoyote. Mwenyekiti wa mgodi hana taarifa ya aina yoyote kiongozi.
Adam Elisha ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mwasabuka amezungumzia tukio hilo.
Katika kule kufunga, sijui kuna shitu moja lilishukaje wakati wanafunga, ndio likawabana sehemu za miguu. Wakaanza sasa kujiokoa kwa kutumia zile moko zao. Anapotoka mmoja anaanza kuwasaidia wenzake. Sasa yule wa nne yeye ndio alikuwa amebanwa sana. Waliendelea kumsaidia kufukua kufukua, baadaye wakamtoa akiwa na hali mbaya, lakini tukashauriana huyu aende hospitali.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Rodson Mponjoli amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kwa hiyo hao walikuwa katika hilo duara ambamo mauti ya huyu bwana amemkuta, au chanzo cha mauti ndipo kilipoanzia. Wakiwa humo, udongo uliwafunika, wanaita ngema, na chanzo nadhani ni ule uimara wa yale matimba ambayo wanatumia kwa kushuka kwa chini. Nadhani aliporomoka, japo hatuna uhakika kamili, lakini tuseme tu kwamba ile ngema ilipoporomoka iliwafunika. Kwa hiyo wenzie walipata majeraha, lakini huyu hata alipokuja kuokolewa na wachimbaji wengine pamoja na wenzie, huyu inaonekana kwamba alikuwa amepata majeraha makubwa. Kwa hiyo alifikishwa katika zahanati ya iliyoko Kakola na kuanza kupatiwa matibabu pale. Ilipofika saa 2 kamili aliweza kupoteza maisha.
Usisahau kusubscribe, like na comment.